Hey guys, mnakumbuka hivi Mama Kimbo alivyokuwaga anampigia sana kelele Barnaba amuoe mwanae, aache swala la kumchezea, yani kukaa naye tu bila ndoa. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanampushi sana Mama Kimbo kuweza kuzungumza hayo ambayo alikuwa anazungumza, na Mama Kimbo ni mama mzazi kabisa wa biharusi Raya, mke wa Barnaba. Sasa mnajua kilichotokea. Kuna wambea ambao wamekuwa wakizungumza maneno ya hovyo hovyo, mara hili mara lile, kitu ambacho Mama Kimbo kimekuwa hakimpendezi miaka mingi sana. Sawa. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya Raya kuolewa, kwanza kabla ya Raya kuolewa watu walikuwa wanaongea sana, hao wambea hao wamebwabwaja we. Mama Kimbo akawa anawaangalia tu, anasubiri siku ya Raya kuolewa ili aje asherehekee na kuwacheka na kuwazomea kwamba amewavua nguo nyie, mlisema haolewi, huyo kaolewa. Sasa kilichotokea baada ya Raya kuolewa, maneno yameanza tena. Watu wanasema kwamba ameng'ang'ania mpaka ameolewa, kwamba yani Raya amejipendekeza kwa bwana we mpaka ameolewa, as if ni kwamba Raya ndo alikuwa na shida sana ya kuolewa, yani ndivyo hiyo kauli ilivyokaa hivyo. Lakini kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba mapenzi jamani hayalazimishwi. Huyo Barnaba angekuwa hataki kuoa asingemuoa Raya. Sasa Mama Kimbo, hizi kauli ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii zimemboa mno mno mno, na hajataka kulikalia kimya hili swala kwa sababu anaona watu wanamzoea sana.
Kwa hiyo wakae na adabu zao, tena washike adabu zao. Tena kama Juma Lokole limemstai juzi, wajua. Leo sijui kaposti picha anaandika huyu mwanamke kang'ang'ania mpaka kaolewa. Juma, Juma, shika adabu yako, usinitafute ubaya Juma. Hey. Naniuma unajua eh? Kwa hiyo namwambia kabisa Juma, kama anatafuta vita na mimi ataipata. Kama hataki vita na mimi akae kwa kutulia.
Ukimsikiza vizuri Mama Kimbo utagundua sauti yake ina uchungu mwingi sana baada ya mtoto wake kuweza kuzungumzwa. Unajua kila mtu ana namna yake ya kureact baada ya kupokea vitu vibaya kwenye maisha yake, kwenye ubongo wake. Kila mtu ana namna yake ya kureact. So Mama Kimbo ni mtu ambaye ana paniki kwa kitu ambacho kitazungumzwa vibaya kuhusiana na yeye. Kwa mfano mtoto anamhusu, anakwambia kwamba Raya ni mwanangu na ananiuma. Kwa hiyo asingependa kuona Raya akiwa anazungumziwa vibaya. Unajua hata kama ni wewe, imagine una mtoto wako alafu watu kuna maneno ambayo sio mazuri wanakuwa wanamuongelea ongelea, hutopenda hata kama mtoto ni mkubwa kiasi gani. Sasa Mama Kimbo ana paniki na amemind pia, na hii sio mara ya kwanza Mama Kimbo kuzungumza juu ya mtoto wake kuhusu watu ambao wamekuwa wakimzungumzia. Lakini sasa asichokijua Mama Kimbo ni kwamba kuna watu kama kina Juma Lokole jamani. Yaani mtu kama Juma Lokole mwenzio wala hayuko hapo kwa ajili ya kumchamba mtu yani hivi hivi tu. Yuko hapo for clout. Yaani yeye anakuchamba atengeneze content, aposti kwenye Instagram yake, Instagram izidi kuwa kubwa, halafu apate matangazo. That's it. Kwa hiyo wewe ukichukulia personal, jua kwamba ni wewe ndo unayeumia, ni wewe ndo unayejiumiza, halafu mwisho wa picha unakuta mwenzako kumbe wala hayupo. Yaani hata kama unamchamba kama hivyo linakuwa halimkai, halimwingii rohoni kabisa, halimwingii rohoni. Sasa Juma Lokole amekipata kichambo chake, yani ameipatapata hasa na hakusita kujibu na yeye. Sawa eh? Amejibu nini ba?
Shike adabu zao. Tena kama Juma Lokole limemstai juzi.
So hii clip ameiposti Juma mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram and then akaandika caption ambayo inasomeka kwamba kwanza nichukue nafasi hii kukuambia Mama Kimbo shikamoo mama yangu. Siku zote nilishaapa sitokuja kuposti mama wa mtu ama mtoto wa mtu kwenye page yangu hii, kamwe siwezi. Mama yeyote wa mwenzangu ni mama yangu pia. Kwa hiyo hautokuja kaa kusikia kwa mtu yeyote ama kuona pia hapa mimi nimemchamba mama wa mtu ama mtoto wa mtu. Sawa eh? Akamaliza kwa kusema kwamba niseme tu shikamoo Mama Kimbo na kupa ushindi. Mama yako ni mama yangu na wapenda sana mama wote duniani. Sasa hii imekuja baada ya Juma almost kidogo amchambe huyu mama. Maana Juma Lokole baada ya kupokea hiko kichambo alichokifanya ni kwenda kwenye Instagram and then akaandika, nadhani ilikuwa ni status ile, alafu akasema kwamba aisee Mama Kimbo na kuita tena Mama Kimbo, Mama Kimbo, Mama Kimbo. Oho. Alafu akawa ameiachia hivyo hiyo post. Sasa unaambiwa kilichotokea ni kwamba watu wakawa na comment hakuwezi huyo, yani wanamtrigger Juma ili aweze kuzungumza vibaya kuhusu Mama Kimbo. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba Juma alichoposti kwenye ukurasa wake Instagram mmekiona, nadhani nimewaambia kwamba Juma hataki kutukanana na mama wa mtu, anaheshimu sana wazazi wa watu, kwa sababu nadhani unajua kuna watu at least wana akili zao timamu kama Juma, anaelewa kabisa kwamba mzazi I say, hebu msiwaingize wazazi katika hizi issue zenu hizi za ajabu ajabu. So posti hii hapa ambayo Juma aliposti akaandika tu Mama Kimbo na kuita tena Mama Kimbo, alafu akaishia hapo. Sasa caption ambayo aliandika hapa tu ameandika kwamba narudi naona sasa unanipanda kichwani. Sawa eh? Comment zikawa nyingi mno. MC Pilipili anamwambia msamehe. Kuna mwingine huyu anakwambia kwamba nitaona nani atashinda hii game, si una mdomo wewe, Mama Kimbo ndo kiboko yako. So watu wakawa wanajaribu kumtrigger Juma kwamba ajione kwamba yeye ni dhaifu, na unajua binadamu hatupendagi kuonekana dhaifu eh. Ukiambiwa tu wewe ni dhaifu tayari unalipuka, unaanza sasa kupayuka. Lakini Juma bwana akaugundua huo mtego mapema, na alichokifanya sijui nani aliyemshauri, lakini ametumia busara kubwa sana kuachana na hizo mambo, kwa sababu mwisho wa siku huenda zingeleta taswira mbaya sana. Yaani taswira ingekuwa ni mbaya sana. We, imagine unachambana na mama mkubwa kama yule, wewe kuweza. Sasa kumbuka kwamba Barnaba na Diamond ni washikaji tena sana. Sasa yule ni mama mkwe wake na Barnaba ambaye ni mshikaji wa bosi wako. Inawezekana hata Diamond Platnumz ameiona hii na kuingilia, kwa sababu Juma sio mtu wa kushindwa, apendagi kushindwa. Kwa hiyo ametafuta ile reason ambayo mtu mwenyewe ukisoma unaona ya kweli bwana, haiwezekani. Juma akifanya hivi atakuwa yuko sahihi, ametumia busara. Lakini inawezekana kweli alikuwa ana nia ya kutaka kumvagaa Mama Kimbo, lakini ameona nisije nikaotesha kibarua changu nyasi. Kwa hiyo akatuliza komwe chini na kuandika ujumbe ambao umeleta maana kabisa, kusema kwamba yeye hataki kuweka watoto wala wamama wala wazazi wa mtu katika peji yake. Ni jambo zuri sana. Bora aendelee zake kupromote vipodozi kama hivyo, aendelee kupromote biashara za watu, lakini swala la kuingilia maisha ya watu amekataa. Sawa eh? So Mama Kimbo ni design za watu kama Mama Dangote, unajua. Yaani ni yule mama protective, mama ambaye anapenda mwanae aende mbele, asisemwe, na ustaa nao una gharama, na gharama ndo hizi Mama Kimbo ndugu yangu. Kwa hiyo hizi gharama kuzilipa ni lazima, lazima. Yani Juma leo amekuacha, lakini kesho kuna watu wengine wapuuzi watakuja, watakuattack na wataenda mbali na wewe zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kila siku unaishi kwenye heka heka tu. Nafikiri busara zaidi ni kunyamaza, kuachana na hizo mambo. Yani hata mtu akikusema we nyamaza, move on na maisha yako mengine, kwa sababu wewe mtu maarufu lazima uzungumziwe, na sio kila mtu anayekuzungumzia anamaanisha. Wengine wako hapo wanakuzungumzia ili wapate followers, wengine wanakuzungumzia wapate views, na wengine wanakuzungumzia wako kwenye mageto yao wanang'atwa na kunguni, geto lenyewe ukiliona utamuonea huruma. So ni stresses zinawafanya tu wazungumzie ovyo watu mitandaoni. Kwa hiyo mimi nadhani Mama Kimbo anavyoendelea kubaki katika hii tasnia ya sanaa, anaendelea kujifunza vitu vingi zaidi, na atajifunza pia kunyamaza sometimes, kwa sababu kumtaja kabisa mtu kama Juma Lokole, unampa kwanza hata unampa attention sana kwa watu bwana, unajua wewe superstar. Anyway guys, mimi sina la ziada bwana. Habari ya Mama Kimbo imeishia hapo kwa leo. Make sure tu unaendelea kusubscribe kwa ajili ya kupata update zote za mjini, bilinge bilinge zote za mjini utazipata hapa free bure, bila kuweka hela ya aina yoyote, sijui hela ya app, sijui ya nini. Hapa unapata umbea ambao umenyooka, wa ndani kabisa, wa chini ya carpet, wa nyuma ya pazia, zote utazikuta hapa. So kama kuna umbea wote ambao umekupita mjini, ukija hapa basi mimi nitakuwa nimeshakufungulia code vya kutosha sana. So guys, bye bye.